Andika haya, ukiyaacha lazima uwe tajiri. Andika hivyo hivyo, haya ukiyaacha lazima uwe tajiri. Yako mambo ambayo naenda kuyazungumza, ukiyaacha lazima uwe tajiri. Yako 10. Jambo la kwanza, acha kuwa mwongeaji sana ambaye hana vitendo ndani yake. Acha kuongea sana alafu vitendo hamna. Watu wanaongea lakini vitendo hamna. Anaweza akakwambia mimi nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, lakini hakuna hata kimoja. Nategemea nifungue duka kubwa, hafungui. Ukiacha kuongea sana na huku vitendo hamna. Maana yake ongea vitendo, ongea na vitendo. Tunataka vitendo. Hiyo ni jambo, kanuni ya nani, vitu ambavyo tabia. Jambo la pili, acha kuchukia waliofanikiwa. Acha kuchukia waliofanikiwa. Kama kuna mtu unamjua amefanikiwa, usimchukie. Yaani ukimwona mtu amefanikiwa, yaani usimchukie. Hiyo tabia ukishaijenga, ukafanikiwa, ukawa nayo ya kuwapenda na kuwafanya marafiki wale waliofanikiwa, lazima uwe tajiri. Usiwachukie. Kama unaona namna gani, achana nao. Kwa hiyo usiwachukie waliofanikiwa, kwa sababu pesa ziko kwa ndugu zetu, pesa ziko kwa majirani, pesa ziko kwa watu. Inawezekana yule aliyekukosea ukamchukia kwa sababu kumpa nafasi ya kuendelea kumweka karibu, yule ndiye angekuja kusaidia, akakusaidia mtaji. Sasa usiwachukie waliofanikiwa, acha kuchukia waliofanikiwa. Na maskini wengi wanapenda sana kuchukia waliofanikiwa. Naona wanamuita Freemason, huyu anauaga watu ndio maana amepata hela. Yaani unawachukia tu watu kwa sababu mbalimbali. Hapana, usiwachukie waliofanikiwa. Jambo lingine, acha kupoteza muda. Acha kupoteza muda. Hizi tabia ninazozungumza ukiziacha lazima uwe tajiri. Usipoteze muda. Muda ni mali. Muda ni mali. Lazima kila dakika moja uipigie hesabu. Ndio maana jana, anyway, lakini ndio maana unaona kila dakika moja ni ya gharama. Kwa hiyo usipoteze, acha kupoteza muda. Kila dakika waza unafanya nini, waza unapani nini, waza ufanye nini, fanya kitu fulani, fanya kitu kingine. Usipoteze muda. Jambo lingine, acha kusikiliza maneno ama vikundi ama elimu inayozungumza ama kulalamika ama kulaumu. Acha kusikiliza watu wanaolaumu watu au wanaolalamika watu, wanaolalamikia watu. Lawama, lawama. Ukimkuta mtu anaongea na analaumu mtu, huyo achana naye, usisikilize. Atakuchelewesha kwenye mafanikio, hutakuwa tajiri. Hautatajirika kama wewe ni kusikiliza watu wanavyolaumu wenzao. Acha kusikiliza mambo yanayoonyesha kulaumu watu. Kama unataka kuwa mjasiriamali, achana na kusikiliza watu wanaolaumu. Vikundi vile, yani vikundi vimejaa lawama tu. Yaani akiibuka huyu anamlaumu, huyu anamlaumu, achana nayo. Haitakuchelewesha. Kama unataka kutajirika, achana nayo. Lakini jambo lingine, acha kuwa mshabiki wa jambo lolote au mambo mbalimbali yasiyokuhusu. Usishabikie vitu visivyokuhusu au visivyokuwa na faida. Kuna mambo ambayo hayakuhusu na hayana faida na wewe, unahangaika nayo. Unahangaika na tamthilia, unahangaika na TV muda wote, unahangaika na mipira na una faida ya mpira. Mpira ni mzuri, lakini je, una faida nao? Unashabikia nini? Shabikia masuala ya fedha. Tunataka kuona watu hawashabikii vitu ili waweze kutajirika. Ukiacha kuwa mshabiki, Unakuwa mshabiki wa matukio yanayoibuka ibuka mtaani. Wewe ndio unakuwa mshabiki. Achana nayo kama unataka kuwa tajiri. Jambo lingine, acha kukata tamaa hata kama hupati matokeo. Acha kukata tamaa hata kama hupati matokeo. Kuna matokeo aina nyingi. Kuna matokeo ya papo kwa papo, kuna matokeo ya kesho baada ya, kuna matokeo ya baadaye zaidi. Sasa usikate tamaa kulingana na kile unachokiona. Watu wengi wanakata tamaa. Acha kukata tamaa. Hata kama unafanya kitu na hakitoi matokeo, usirudi nyuma, hakikisha unaendelea maadamu umeshaanza. Bora usiingie kwenye jambo kuliko kulianzisha ukarudi nyuma. Litakuachia maumivu na hasara. Sijui mnanielewa? Wangapi wanaelewa? Naomba nyoshe mkono kama unanielewa. Ukifanya kitu ukarudi nyuma kitakuletea hasara. Bora usifanye. Na ndio maana nawaambia usirudi nyuma au usikate tamaa. Acha kukata tamaa. Hata kama upati kutopata matokeo, kuna matokeo mengine ni ya baadaye. Sasa wewe endelea. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuacha. Tunaenda kanuni ya ngapi? Tunaenda ya saba. Ya saba, acha kukimbia na kuhangaika na mambo yasiyokuwa na tija katika maisha yako. Usikimbie kimbie na kuhangaika na mambo yasiyokuwa na tija katika maisha yako. Kuna mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo, sasa usihangaike nayo. Usikimbie, hayana tija, hayana faida. Kimbia na ambayo yanakuhusu. Unakimbia, unakuta mtu anakimbilia, hawajakualika kwenye sherehe, wewe unakimbia tu. Yaani hata hujaalikwa sehemu, wewe umo. Hata hujaalikwa, hujapewa taarifa na mtu, umo tu. Unakimbia. Na ndicho kinachowafanya watu mpaka sasa hivi wanakuwa maskini. Kwa hiyo acha kufanya hivyo. Lakini jambo lingine, acha kupenda kusifiwa. Ukiingia kazini, wewe ingia kazini. Wanakuchukia, ila wewe usichukie mtu. Wanakupongeza yatajua. Yaani usipende sana wakupongeze. Oh, sabuni ni nzuri. Hata wale wanaokuambia sabuni ni mbaya, wanakuongezea nguvu. Wale wanaokuambia masabuni yenyewe hayaeleweki, wanakupa nguvu. Kwa hiyo usipende sana, acha kupenda kupongezwa na kusifiwa. Hautaweza kuwa tajiri. Matajiri wengi hawatawajali. Juzi nilimwona mtu mmoja alisema, nikajua anauelewa kukubwa sana. Alisema mimi sisimamii jambo hili kwa sababu ya makelele ya watu. Yaani shangwe, kunishangilia wala hakuniletea majibu ya kuendelea au kutoendelea. Usipende kushangiliwa ndio ufanye. Kuna wakati mwingine hata kama washangilii wewe endelea. Sio unatafuta hela. Wamekusifia umefanya vizuri, wewe endelea. Wamekataa, wamekwambia mabaya, sijui wewe hujui biashara, wewe endelea. Acha kuhakikisha unapenda kusifiwa. Jambo lingine. Jambo la ngapi tunaenda? Tunaelekea la 9. Yaani chanzo cha kufanikiwa ni kupenda mafundisho yanayohusu fedha. Acha kuchukia. Kuna mtu anaweza akafundisha masuala ya mahubiri, mtu nasikia anaumia, yaani anaongelea habari za pesa tu, mbona haongei habari za kwenda mbinguni? Mbinguni utaenda tu, kwani kuna shida gani? Wewe unataka kwenda? Wewe utaenda tu kama unataka kwenda. Lakini mafundisho, acha kuchukia mafundisho ya fedha. Usichukie. Yaani ukiona kitu kinachozungumzwa fedha, hebu kifuatilie. Masuala yanayohusu fedha, yanayohusu mafanikio, usiyachukie, yapende. Kwa sababu kile kitu unachokipenda kinakupenda na chenyewe. Maana yake ukipenda mambo ya fedha yatakupenda. Ukipenda kusikiliza mambo ya hela, hela zitakuja. Kwa hiyo sikiliza, sikiliza, lakini pia usichukie mambo yanayohusu fedha. Jambo la mwisho, acha kuishi bila kumtegemea Mungu. Acha kuishi bila kumtegemea Mungu. Watu wengi wamehama. Yaani akiwa anatafuta pesa anahama kabisa habari za Mungu.
Unamwambia, anakwambia niko napambana. Njoo kanisani, niko napambana. Nakwambia hivi, leo ni jana ilikuwa ni Alhamisi. Leo ni siku ya leo ni ibada sijui, lakini Alhamisi, mimi Alhamisi Ijumaa lazima niwe kanisani kama niko Kahama. Jumapili ni lazima. Nataka niwaambie, haacha kama unataka kuwa tajiri mkubwa, usiishi bila kumtegemea Mungu. Yaani mtegemee Mungu kwa kila jambo, mtegemee Mungu kwa kila hatua. Yaani umefanikiwa, mtegemee Mungu. Kuna watu wako bize huko wanajua watapata. Nataka nikwambie, Mungu ana sehemu kubwa ya mafanikio yako. Hakikisha unamtegemea Mungu. Yaani kiwezekana siku za ibada. Mimi Jumapili nina kiwanda cha chaki kinafanya kazi siku zote. Nina kiwanda cha viatu kinafanya kazi siku zote. Ndio viatu, na viatu naweza nikapakia hata semi nikaja. Viatu vingi hapa naleta tu kidogo kuwaonyesha watu ili wajue na sisi ni wajasiriamali. Lakini pia tunatangaza kiwanda chetu. Kwa hiyo kuna kiwanda cha viatu, kuna chuo, kuna hardware na vitu vingine. Mimi nakwambia Jumapili kila kitu kinasimama, siendeshi. Ni siku ya kumuomba Mungu. Wewe ni siku ipi ambayo hata wengine wanasimama, wanasimamisha biashara zao. Unaenda na mlungutu anakuambia subiri na nakimbia mara moja.
Kwenye swala kwanza.
Sasa wewe ndio umesema. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, usiache kumtegemea Mungu. Ishi kwa kumtegemea Mungu. Ukiweza haya ukaacha kuishi kwa akili yako, maana wengi wanaishi kwa akili yao. Unamwambia njoo ibadani, anakuambia naenda sokoni. Sasa unaenda naenda kuchenjua dhahabu. Anaenda naambulia Malawi, hamna chochote na ibada amekosa ibada na hela amekosa. Ndio maisha yanayoendelea. Mtegemee Mungu ili afungue milango. Chanzo chetu cha mafanikio yetu ni Mungu.
Amen.
Hakikisha unamtegemea Mungu. Usiache ibada, usiache kumtegemea Mungu, usiache habari za